E bwana, rasmi sasa tunaweza kusema klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanakaribia kutoa ubingwa wao wa 29 katika ligi kuu ya NBC Premier League, na ikiwa ni ubingwa wao wa pili mfululizo katika NBC Premier League, na baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 hii leo dhidi ya klabu ya Singida Big Stars kutoka mkoani Singida katika uwanja wa Liti, mabao Yanga akifungwa na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki yametosha kuizamisha klabu ya Singida Big Stars katika mchezo huo. Na msimamo wa NBC Premier League hivi sasa ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaongoza wakiwa na pointi 71 katika michezo 27, huku wapinzani wao klabu ya Simba wakiwa nafasi ya pili wakiwa na michezo 27. Wenyewe klabu ya Simba wakiwa na pointi 64. Na kama endapo Dar es Salaam Young Africans watashinda mchezo wa mwisho, mchezo unaofuatia dhidi ya Dodoma Jiji ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni rasmi sasa klabu hiyo itakuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League katika msimu wa 2022 2023. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kupitia kwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Ally Kamwe, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake kuhusiana na mechi hiyo na harakati hizo za ubingwa na maandalizi pia ya mechi ijayo ambayo watakutana na Marumo katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ally Kamwe anasema hivi: Alhamdulillah, hii imeisha. Sasa nguvu na dua na hamasa tunazihamishia Jumatano kwenye mechi ya kihistoria dhidi ya Marumo. Tukutane kwa Mkapa wananchi kwa vibe kubwa. Na hicho ndicho alichokisema ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe kuhusiana na mechi hiyo ambayo wameibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia kuhusiana na maandalizi ya kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Marumo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumatano hii. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook huku pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.